Canada politique, politique ya Canada, kama gisi nawambiaka, tutakuwa naongelea kwa sababu politique ya Canada, ile connaissance yenye niko nayo kuhusu politique ya Canada, paske nikuja kuréaliser kuna batu bako intéressés kuwa najua politique ya Canada, paske kuna bandugu yetu wako peut-être Tanzania, Uganda, Afrique du Sud, Mozambique, Malawi, même hata ku Congo wenye bako na rêve one day, siku moja bataweza kuja kujiretrouver bako mu sol canadien. So bako nataka bakwe najua gisi politique iko naendelea selon connaissance yangu, paske sio rahisi sana nani kwa kufuatilia media za Canada ku continent yetu ya Afrika. Oh, anyway, tuko mu crise na tuko mu crise kama gisi niliwaambia, mu politique amkwagi cadeau. Kama gisi niliwaambia, kulikuwa maélection, donc maélection partielle. Élection ilikuwa Quebec na ilikuwa Winnipeg. Élection ya Winnipeg, parti NDP iliconserve siège yake. Mauvaise nouvelle kwa bwana Justin Trudeau, le stratège, balipoteza ile comté yabo ya Quebec, Montreal, fasi inaitwa La Salle. So ilikuwa comté plus ya 10 ans ya balibéraux, mais bonne nouvelle ku Bloc Québécois, baliracheter ile comté hivi ku niveau ya Quebec. Bloc Québécois, je pense kinakuwa 34 à 35 députés sur 77 députés. So iko na badéputés ba kutosha, donc Bloc Québécois mu chambre de commune, eh bwana, ni deuxième parti officielle ya opposition, donc alipewa ingine sauti juu ya sauti. So politique iko naendelea hii kwa sasa hivi. Justin Trudeau ni kama vile Bacanadiens banamuchoka, hata même mu caucus yake muko guerre ya ndako, mais c'est pas facile kupata ile courage. Iko na faiblesse zake, iko na point fort zake. Quelquefois bako na mpinga, lakini bako na kuja kuikala kwa contexte yenye iko sasa hivi kwa temps, parce que mu politique il faut kwanza kwenda na temps na contexte. So kwa sasa hivi leader gani mwenye bataweza kumutia? Lakini banamuona bamwache kwanza Trudeau hapo, mais haiko eti banamwappuyer 100%, iko na vizuri vyake na iko na vibaya vyake. So sondage iko naonesha Paul Poilievre, chef wa Parti conservateur. Parti conservateur ni kama vile ndio parti d'opposition mu Canada fédéral. Sondage iko naonesha tukifanya élection, même hata leo ataweza kupita kuma élection. Mais fanya attention, bitu binaanza kugeuka. Kama gisi niliwambia mbele, niliwambiaka Justin Trudeau quel que soit nini ni stratégie, parce que niko na historia yake ya Justin Trudeau à partir kwanza ya élection ya 2015. Kweli Justin Trudeau très jeune alimene campagne mzuri, mais kwa sondage ilikuwa naonesha na kwa gisi ilikuwa NDP ilikuwa karibu na kuchukua pouvoir, mais à la dernière minute, à cette époque, qui était chef wa NDP alikuwa Thomas Mulcair, mais simple jeu kidogo tu ya alichezaka kuma interview, alidanganika Justin Trudeau akamupiga akamubattre kwa ile élection. Donc parti NDP ilienda kuona pouvoir kumulango hivi, bakashindwa kuingia mu pouvoir. Justin Trudeau, les stratèges, avantage yake, il était encore jeune à cette époque, aliattirer souvent jeunesse na aliattirer popularité yenye ilikuwa ishakuwa déçue na pouvoir ya Stephen Harper, parce que Stephen Harper alifanya presque 9 à 10 ans au pouvoir, presque mandat mbili. So hiyo wakati hivyo Justin Trudeau alichukua pouvoir, yani tuko na Justin Trudeau depuis 2015. Kweli kwa sasa hivi kusondage Parti libéral iko naenda napoteza mara kwa mara, mais après caucus yabo kukutana kule Colombie Britannique, Vancouver, kurudia alikuja na zingine stratégie. Naona mlivifataka mu video yangu kweli kwa hizi élection. Unajua kwa hizi élection zenye za partielle zenye yenye ilikuwa Winnipeg na yenye ilikuwa mu Quebec mu La Salle, haikukuwa rahisi, ilikuwa coup dur kuba libéraux, mais stratégie yenye balingia naye sasa, diviser pour régner, stratégie yenye balingia, kama gisi niliwaambia, kwa sasa hivi ku contexte ya leo, bakisema baende kwa élection, kweli Parti libéral itapoteza badéputés, lakini cible ya Parti conservateur ni kwenda kudétruire parti ya NDP na Parti québécois, parce que hawezi kuwa na amani kama kupata badéputés ba kutosha mu province ya Quebec. Sasa kuja kujikuta à un certain temps kulikuwa sasa Justin Trudeau, selon stratégie ya ba politologue, selon analyse ya politologue.
Aliingiza combat ya entre Paul Poilievre na bwana Jagmeet Singh. Jagmeet Singh, chef wa parti ya NDP. Problème ikatokea kwanza, akaanza kucontredire discours zake zenye alitoa eti yeye anainterrompre alliance yabo ye na parti libéral. Sasa ikafikia quelquefois le malheur est bon en politique, en politique amkwagi kado. Okay, unaona pouvoir inakuwaga nalewesha mtu wala succès inakuwaga nalewesha mtu, na ndio maana tuseme tufanye attention kweli. Sondage iko na inaonyesha presque une année et demie wala presque tuko naenda na 2 ans ku 2 ans ya sondage, parti conservateur iko en avance, mais hatujui kama kulitokea nini hapa mu parlement kidogo tu nani kama ni ile orgueil anaona ye yuko mbele msondage nani Paul Poilievre, kukakuwa shikane yeye na bwana Jack Mitinge. Bon, ni mwindi quelquefois au tamwita Mrs Singh parce que quelquefois jina yake iko tellement compliqué. Yeye na bwana Singh kweli balifika mpaka kujibiana. Malheureusement akukuwa kamera za bajournaliste, mais comme mule mu parlement, ukiingia mule mu parlement makamera iko kila fasi na information kama zile ni vigumu sana gouvernement Canada inani ipublie hiyo peut-être wakati ya campagne, parce que unajua parti libéral biko ku pouvoir, bataweza kuutiliser ni outil yabo ya kupenda kudétruire parti conservateur. Balifika mpaka kujibiana mpaka selon batu na batémoins kama vile banataka kujibiana yani kama vile banataka kugongana kweli tu. Inakuwa ilifikia hatua Justin Trudeau mandat yake ya kwanza ilifikia hatua kama kulikuwa élection kulikuwa ya kupenda kuvoter ma loi. Sasa kama alishuka brusque kuma escalier kutoka kufasi yake akaenda kumupousser ungine député mwanamke, je pense que alikuwa wa parti ya NDP wala ya conservateur. Kweli pale ilimudéqualifier Justin Trudeau en tant que premier ministre, awezi kufanya ile acte. Na kwa kweli hii problème ya bwana Poilievre na Jack Singh, antoka ba media iko na médiatiser hiyo mubaya na iko naenda kupoteza crédibilité ya bwana Paul Poilievre. Ni kama vile anakuwa sasa na orgueil, anaanza kujionyesha eske mpaka watu wanaanza kumji ndio premier ministre mwenye tuza kutuongoza kesho, mwenye yuko brutal na selon ba analyste, langage non verbal ni kama vile alipenda aoneshe kama vile kaki racisme, parce que unajua Monsieur Singh ni origine ya Inde, ni Muhindi. So parti conservateur itaweza kuwa na morceau à dire parce que mu Canada communauté indienne ni communauté ya kabambi sana na iko na influence sana, surtout mu Ontario na mu West wala surtout mu Colombie Britannique. Na ukisema Ontario ndio inakuwaga na badéputés ba mingi, hauwezi kuwa premier ministre kama akupata badéputés ba mingi mu province ya Ontario. Je pense que nishaga baambia mu nani yangu, mu video yangu iliyopita. Colombie Britannique ni kama vile province ya tatu kuwa na badéputés ba mingi, na kukuta hizi province mbili hizi, Ontario na Colombie Britannique, communauté indienne wala baindi bako mingi, quelle que soit divergence zabo politique, unajua élection yote inakuaga socioculturel. Kweli baindi bataweza kuwa solidaire, bataweza kuwa solidaire kwa bwana Singh, quel que soit bata muvote bwana Singh, bataweza kumpatia bwana Paul Poilievre mugongo. Unakuwa kuta à partir ya hii incident tu yenye ilipita ku parlement, inaanza déjà kubouger sondage na inaanza kumpatia Justin Trudeau sasa pwa kidogo, anaenda napanda kidogo, na ndio maana nawaambia bwana Justin Trudeau anakuwaga stratège mwa wa kabambi. Tena élection ya mudemi, je pense que élection ya mu 2020 parti conservateur ingechukuaga pouvoir, bwana O'Toole ku dernière minute tu alikuja kudérailler tena kuma interview mbele ya media, ndio kilisababisha Justin Trudeau amufanyie surprise akachukua pouvoir. Quel que soit élection haitakuwa hivi hapa hii semaine yenye tunamaliza hapa, balivote motion de confiance pour que ba défier wala baende kuma élection. Kwa kusema bwana ile motion ikubaliwe, il faut parti conservateur ipate appui ya Bloc Québécois wala ipate appui ya NDP. Sasa NDP yenye ilisema inakata alliance na bwana Justin Trudeau wana parti libéral ilijikana tena, yeye haita appuyer motion ya parti conservateur. Bloc Québécois Anakwambia hakuna maargument yeyote yenye bwana Paul Poilievre yenye iko na kumconvaincre juu ya kuchukua pouvoir. Ye chake chake yeye iko nataka amurenverser Trudeau tu. Est-ce que Bakanadi bako na hiyo besoin? Haiko na kuwa clair. So kwa sasa hivi bwana nani chef wa parti québécois, chef wa Bloc québécois yuko déjà na stabilité mu province ya Québec, parce que ce n'est pas facile kuwa na 35 députés ku niveau ya commune. Problème iko aye: parti conservateur na parti ya Bloc québécois abawezi kuelewana, na ndio ile avantage ya Justin Trudeau. Hii parti libéral ou Justin Trudeau tutaweza kufika naye hata mu 2026 en tant que gouvernement minoritaire. Juu ya nini? Ye ni stratégie, parce que kama parti conservateur haikupata appui ya imoya parti, ya haikupata appui ya imoya parti ya kumwappuyer pour que bavote motion de confiance nani baende kuma élection, ni vigumu sana Trudeau hata tupeleka même hata mpaka 2026. Unakuwa kuta politique ya Canada iko tellement compliqué, iko tellement compliqué. Sasa problème sasa kwenye kutatokea nani chicane entre parti libéral na Bloc québécois ni aye. Bloc québécois, kama vile mnajua, ni parti hiyo peke tu inakuwa ni parti yenye inakuwaga mu province ya Québec tu, haikuwagi mwingine reste ya Canada. Sasa unakuwa ukuta naye ataprofiter sasa, okay, ba Québécois bako na besoin ya nini? Bako na besoin loi ya hivi, surtout kwanza loi ya immigration parce que province ya Québec iko nataka ipewe ile nani loi ya immigration yabo ebo bagérer nani système ya immigration 100%, na hapo ndio vigumu sasa. Justin Trudeau hapo, quel que soit mu faiblesse, hawezi kuachilia, na hakuna imwa parti conservateur wala parti libéral haiwezi kukubaliana navyo, ndio ka problème kenye bako. Lakini kuna zingine par exemple pension juu ya vieillesse pale batakubaliana, lakini hiyo problème ya kusema bana bachie parti yo bachie nani province ya Québec ichukue responsabilité ya immigration 100%, hapo ndio watafia kweli. Bako nataka baprofite mu faiblesse hivi, parti libéral iko mu faiblesse wala parti nani wala bwana Trudeau iko mu faiblesse, peut-être ataweza kwenda kukubali. Est-ce que laboratoire ya parti libéral itakubali? Hapana. So unakuwa ukuta sasa hivi vitu viko compliqué, crise, tuko mu crise na tuko mu crise na tuko mu crise juu ya nini? Ya stratégie ya bwana Justin Trudeau. Na ndio maana niko nabambia tufanye attention, hata hii 2025 élection haiwezi kuwa juu yeye iko ni stratégie umoya wa ajabu. So succès inakuwaga naharibisha mtu juu kweli bwana Paul Poilievre anakuwa kuta avec vile sondage presque 2 ans yuko iko nampatia avantage, inakuwa nampatia orgueil. Or unakuwa kuta mu politique vitu vyote vitaweza kuchanger avantage tena, na ndio maana unakuwa kuta huku Canada stratégie nyiko iko hai, unakuwa ukuta avantage ya bwana Trudeau ni hai. Trudeau kwanza ni Canadien québécois, ni wa Mukebeke. Bwana Yves François Blanchet ni wa Québec, wa Bloc Québécois. Est-ce que bako naongea entre ebo juu ya stratégie gisi bataongoza Canada? Oui, parce que unakuwa kuta bashefu ya Canada, bashefu ya maparti ya Canada kama maîtriser français mzuri binakuwaka na muzi sana kwenye iko naenda kuanguka na kupiga mabombe kabisa kwenye iko naangushiwa wakati iko na kuwa interviewé na mamedia francophone. Or unakuwa kuta kama ni politicien alitoka mu province ya Québec, kwanza na maîtriser anglais mzuri na maîtriser français mzuri, iko tayari sana kwa kujibu question za media. Unakuwa kuta sasa, unakuwa kuta bwana Justin Trudeau ana maîtriser Canada mzuri, ni Québécois, ni Canadien, aliishi omwe, anajua bwana Canada West na Canada Est, anajua stratégie yote, so anajua gisi, najua nitaenda kutushia hapa, najua nitaenda kutushia hapa, unaona. So bwana Justin Trudeau jusqu'à maintenant tukingali naye na gisi niko naona uko mbele tutaweza kufika naye mpaka hata 2026, kwa sababu parti conservateur il faut tafute zingine stratégie koma gisi itaweza kwenda kuconvaincre hizi parti mbili, surtout Bloc québécois. Kweli hata wakienda kwa élection leo, Bloc québécois ataweza kweli, awezi kupoteza badéputés ba mingi or peut-être ataweza kuganya, lakini sasa problème sasa ya Bloc québécois en tant que parti ya Québec nani kake ya bwana François Legault ikingali ku pouvoir.
Unakuwa ukuta aba bawili abawezi kuelewana. Hata François Legault atanke Bloc Québécois kingali na monopole ya kabambi ku parlement, atakuwa iko mo problème tu. Na ingine problème ni aye, tukienda kuma élection, Bloc Québécois itaweza kuwa premier parti opposition officielle, itaweza kuwa ndio opposition ya kwanza. Unakuwa kuta de parti yenye iko mu Québec tu inakuwa na opposition, inakuwa parti d'opposition ya kwanza, yani premier parti ya opposition. Sasa unakuwa ukuta vitu vitakuwa kama vile compliqué, vitu vitakuwa kama vile compliqué, lakini tusichoke, tuendelee kufuatilia politiki ya Canada. Politiki ya Canada ni ya mzuri sana tena sana. Naomba benye bako intéressés mukuwe nazidi kusubscribe pour que nikuwe nabambia mabari ya kuhusu politiki ya Canada selon connaissance yangu yenye niko nayo. Élection ingekuwa déclenché, haitakuwa déclenché juu parti politique, parti d'opposition azikuelewana. Na kingine kenye nitaweza kwenda kuongezea ingine problème yenye Paul Poilievre wa parti conservateur yenye iko nakuwa nayo wakati ile ya kuposer ma question, yeye ni opposant, lakini kuko zingine question iko naenda kuposer ba opposants wengine, or pali ya kuposer parti yenye iko ku pouvoir ya kumposer bwana Justin Trudeau, ndio ingine baanalystes bako naona faiblesse yenye iko nayo. Sasa unakuwa kuta baanalystes bakianza kusema sema hivyo ku média, bitaenda na shusha nani yake, score yake. Donc inakuwa ukuta hivi vyote biko naenda naangusha crédibilité yake, baisha mureprocher na hizo na ubo mabrutalité bungine bungine, na peut-être ile kushindwa kujiexprimer mbele ya mamédia francophone ya mu Canada. Okay. Ndio mwisho wa video yangu, isiku refu ndefu, muzidi kufuatilia politiki ya Canada. Muna chance niko na baexpliquer hivyo mu Kiswahili. Asante sana.